Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote mliopo hapa kwa vyeo vyenu, na itifaki mimi nimeizingatia na imezingatiwa. Mimi kusema kweli, kwa niaba ya misikiti nimefurahishwa sana na neno nililolisikia kwa mwanangu Haji Sunday Manara aliyeshiriki kupambania mpaka Sheikh Ali Basaleh leo tunaye ndani ya msikiti huu wa Mtoro. Kusema kweli, ule msikiti wa Maamuri mimi ndio imamu mkuu, lakini ningelinyongea sana endapo angekuwa kule leo akakosa kuwa hapa, kwa sababu Sheikh Ali Basaleh mwisho baada ya kutoka msikiti wa Sheikh Idrisa alikuwa anashinda pale Manyema, na siku za Ijumaa mimi nikisha kuhutubu Ijumaa nikishuka namkaribisha yeye atoe yale mambo ya mwisho. Akawa anatoa maneno ya mwisho mpaka mwisho, akanambia kwamba mimi sasa hivi hali yangu dhaifu bwana, niache. Lakini na siku za mwanzo aliniambia, bwana wewe, Wamanyema watakubali? Nikamwambia Wamanyema ndio mie. Mimi nikisha kukwambia hamna neno hapo, mimi ndo mwenyewe. Naona hivyo. Sasa nilikuwa naye mpaka mwisho katika msikiti wa Manyema, kama nilivyoanza kumjua kupitia nilipokuwa hapa msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo angekosa kuwa yuko pale ndani ya msikiti wa Mtoro ingalikuwa unyonge kweli, kwa sababu misikiti hii ndiyo misikiti yake Sheikh Ali Basaleh, Mtoro, Manyema kwa Sheikh Idrisa huko Makonde, Shadhili, ndio misikiti yake. Sasa kila mmoja na kijiwe chake, na Sheikh Ali Basaleh kijiwe cha mwisho alikuwa pale, kama vile Kundecha alikuwa pale pale, naye anashinda pale pale, na siku nyingine nampa piga na wewe kidogo, mpaka nilivyoona kwamba anaweza kanipindua nini, nikaona nakabonyeza, ehe, yani hiyo huyu hapo. Kwa hiyo lazima unaishi kwa wasiwasi kidogo, kwa mngamwe, sio unaachia tu. Kwa hiyo Sheikh Ali Basaleh ni mtu wa msikitini, wa misikitini, lakini misikiti yenyewe ndio hii. Kule nafikiri ilikuwa inafuatwa urahisi urahisi wa mambo, maana itoka pale Kisutu. Sasa lakini lazima niseme kwamba Sheikh Ali Basaleh amefanya kazi si tu ya kuhutubia hutubia, hata huko kuchangia misikiti ijengwe kachangia sana, hata ule msikiti wa Manyema ule, wakati Sheikh Abud Maalim anafanya kazi ya kunani hii, hiyo shughuli imefanywa na Sheikh Ali Basaleh sana. Misikiti mingine huko kwetu Tandika Mtoni kule ule unaitwa Raudha vile vile, Sheikh Ali Basaleh amefanya sana akishirikiana pamoja na nani? Na Sheikh Abudu Maalim. Kwa hiyo Sheikh Ali Basaleh, kusema kweli, sahaba mmoja alisikia dua inasomwa na Bwana Mtume wakati yuko nyuma ya Bwana Mtume wanaswalia jeneza, akasikia dua inasomwa na Bwana Mtume ya kumwombea yule anayeswaliwa. Sahaba mmoja anasema, nilitamani niwe maiti wenyewe niwe mie. Sasa na mimi kusema kweli sitamani kwa leo, baadaye kidogo, lakini kusema kweli kwa madua haya tunatamani kusema kweli, huo ndio kweli, lakini sio kwa hivi karibu karibuni. Basi njoo Sheikh Twalib utaje hayo unataka kutaja.